TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hapa tuko katika chuo chetu cha Buterere ya pili, Quartier 4, barabara 21, na chuo chetu kinaitwa jina lake Madrasatu La Ilaha Illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumbe ndugu yangu, tunaweza tukaingia ndani ili tuone tuna madarasa mangapi na tuna walimu wangapi na watoto wanasoma kitu gani. Naam, karibuni kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu Waislamu, washukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal. Twazitaka ziada ya rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakuwa miongoni mwa hao, nasi tuwe miongoni mwa hao, Allahumma Ndugu yangu, nataka mtusomee kisomo ambacho mwalimu anakuwa ni mwenye kuweza kuwasomeeni.
amin.
Naam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qur'an. Nini maana ya Qur'an? Qur'ani maana yake ni maneno ya Allah. Qur'ani ina juzu ngapi? Qur'ani ina juzu 30. Qur'ani ina sura ngapi? Qur'ani ina sura 114. Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi. Suratul Nasi, sura ya watu. Suratul Falaq, sura ya ulimwengu. Suratul Ikhlas, sura ya utakaso. Suratul Tabbat, sura ya maangamizo. Suratul Nasri, sura ya msaada. Suratul Kafirun, sura ya makafiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil falaq min sharri ma halaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Thumma wassalatu wassalam ala habibi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu zangu, tunataka mtusomee kisomo ambacho mwalimu wa darasa hili anakuwa ni mwenye kuweza kuwasomesha kile kisomo chetu cha dini. Naam.
Dini, nini maana ya dini? Dini maana yake njia. Nguzo za dini ni ngapi? Nguzo za dini ni tatu. Ya kwanza Uislamu, ya pili Iman, ya tatu Ihsan. Quran.
Nini maana Uislamu?
Uislamu. Nini maana ya Uislamu? Uislamu maana yake ni unyenyekevu chini ya sheria za Allah. Nguzo za Uislamu ni ngapi? Nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza shahada, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne saumu ya Ramadhani, ya tano hija. Imani. Nini maana ya imani? Imani maana yake ni kukubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Nguzo za imani ni ngapi? Nguzo za imani ni sita. Ya kwanza kumwamini Allah, ya pili kuamini malaika wake, ya tatu kuamini vitabu vyake, ya nne kuamini mitume wake, ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini makadara heri yake Shari yake.
Ihsan. Nini maana ya ihsan? Ihsani maana yake wema. Nguzo za ihsani ni ngapi? Nguzo za ihsani ni moja. Ya kwanza, kumwabudu Allah
kama unamuona,
ikiwa kama umuoni, yeye anakuona.
Mashallah, mashallah, mashallah. Asanteni sana, Allah wabariki.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Thumma salatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislamu ambaye unatutazama katika TV yetu Al Layla TV, hapa tumeingia katika darasa la zero. Lile darasa la kwanza tulilolianza ndio darasa la kwanza, lile lingine ndo darasa la pili, na hili hapa ni darasa la zero. Naam, ima tunataka watoto watusomee yale ambao walimu wao waliweza kuwafundisha. Tusomeni kisomo cha irabu tusikie.
Irabu herufi za sauti. Wenye kunyooka, harakati haraka, tanwini zinasoma aina moja. Bayanu mada ni tatu, bayanu mada ni tatu. Fatan a, kisran i, zumen u, fatatan a, e, kisratan i, e, zumetan u, e. Sikne herufi bubu, shada ni kukaza sauti, mada ni kukaza sauti, fata mamduda ni kukokota sauti, kisra mamduda ni kukokota sauti, zume mamduda ni kukokota sauti.
Mashallah, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Allahumma amin. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qasimul arzaq, musabbibul asbab wa khaliqun nas min tin. Allahumma salli wa sallim ala habibi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislamu, katika muda kama na huyu kuna wabibi zetu wawili wako hapa mbele yetu, hatuwafahamu na wao pia huenda hawatufahamu nasi pia. Sasa itakuwa ni jambo la kheri ili waweze kujifahamisha wao ni wakina nani na hapa wanafanya nini, kwa sababu hapa tukitizama tumeona watoto madrasa wanasoma, huenda tukiwafahamu tunaweza tukajua kwa kwamba je, wanahusika ima hawahusiki. Naam, karibu bibi yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru yeye ndio mweza wa kila kitu. Rehma na amani zimfikie wa mwisho wa manabii na si mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote wema wataofuata mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi watuweke nyuma ya kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashukuru kwanza, natoa shukurani kupata mjukuu wangu kunihoji. Mimi ndio bibi, niko hapa katika shule madrasati la ilaha illa Allah. Hii madrasatu la ilaha illa Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyomuomba. Mungu alinikubalia dua yangu. Niliomba dua kama nitapopata nafasi ndogo, hata ndogo ya namna gani, nitatoa chumba kimoja kisomewe Qur'ani. Nipate watoto wa kupiga kelele ya Qur'ani kwenye nitakuwa. Basi alhamdulillah rabbil alamin, Mungu alinikubalia dua yangu.
Ndio vijana wetu hao, kama mmewaona, kama mnawasikia. Mungu akanikubalia hivyo, nikapata na mvulana wangu kama hivyo, shekhe wetu, mwalimu wetu, basi ananisaidia, ni kama nikusaidia jinsi nilivyotaka. Alhamdulillah rabbil alamin, na yeye Mungu kampa imani, kampa imani kabisa, anasomesha watoto ingine Mungu atamlipa na mlipe tu kwa juhudi zake na kazi zake anazozifanya. Kwa kweli mimi sina kazi tena, lakini yeye mambo yote yeye ndio anaendesha. Mungu anampa kanguvu kidogo, alhamdulillah anaendesha. Kwa kweli sina mengi, ndio mada yangu hiyo, na ninafurahi kweli kabisa nikimuona kuja kusomesha watoto Qur'ani mwi nyumba, nafurahi sana. Basi haya, sina mengi ya kuzungumza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani kwa sisi wote wanaotusikiliza. Insha Allah.
Mashallah, tumeweza kumsikia bibi yetu ameweza kujieleza na tumeweza kumfahamu kwa kwamba ni nani hapa. Alitoa fidia ya chumba chake kimoja tu ili watoto wasome Qur'ani, lakini huenda utajiuliza mbona tunaona vyumba vitatu watu wanasoma Qur'ani, hivyo vingine tunajisaidiza tu? Ni kwa sababu anapenda kheri na aliona watoto wasikosi sehemu ya kuikaa, ndio maana akaamua kusema kwa kwamba pia wasomee katika hivyo vyumba vingine viwili vilivyobaki, lakini chumba chetu kawaida hapa ni kimoja kabisa. Na mashallah, ndugu yetu Muislamu, huenda nawe pia ukatamani kuweza kunifahamu zaidi mi ni nani, na umezidi kuniona mwanzo wa kipindi chetu na mpaka sasa tunataka kufika tamati ya kipindi chetu, umeweza kuniona. Mi kwa jina naitwa Mwalimu Kabura Abedi Abdurrahman Sabiti, ni mudir katika chuo hichi, na chuo chetu hichi kina walimu watatu, akiwemo pia na mimi pia ni mwalimu, na watoto hapa wanasoma asubuhi pia na wanasoma mchana. Kwa mida ya asubuhi wanaingia saa 2 wanatoka saa 5, saa 2 kamili wanatoka saa 5 kamili, na katika mida ya jioni wanaingia katika muda wa saa 8 kamili wanatoka saa 11 kamili. Hiyo ndiyo ratiba ya hapa. Mtoto kujiandikisha hapa ni bure na kulipa kila mwisho wa mwezi hapa ni bure. Na hao walimu wengine ambao bado hamjawaona, tuna walimu wawili wa kike na tuna walimu wawili wa kiume, lakini hao wawili wa kiume wao wanasomesha mida ya jioni, ni Abdul Hamid pamoja na Maalim Shabani. Na hawa wawili wa kike kwa huyu muda saizi wapo, lakini huenda tulikuwa tujaona, lakini tunataka tuwalete hapa mbele yenu ili wazungumze jambo lolote kwa nyinyi Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Hajara Hassan, nasomesha kwenye madrasatul la ilaha illallah darasa la kwanza. Kisomo changu ni fikihi na Quran. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Fatu binti Idi, nafundisha darasa la zero, kisomo cha qaida na Quran. Shukran.
Na mashallah, ima ndugu zangu Waislamu, tumeweza kuona walimu wetu Mwalimu Hajara na Mwalimu Zahra Fatima. Naam, nikizani chuo chetu tumeweza kukiona, na tulikuwa tunahitaji misafu pamoja na majuzu, tukasema ni 2000. Sasa uenda ukajiuliza mbona wanafunzi wenyewe labda hawafiki? Wanafunzi walikuwa wako kwenye likizo ya kongamano likubwa sana lilifanyika hapa Burundi, ikabidi tuwape likizo, na unajua siku ya kwanza wanafunzi baada ya kupewa likizo kuja shuleni wanakuwaga ni wachache zaidi. Kumbe atakayejaliwa majuzu pamoja na misafu tunamkaribisha katika chuo chetu cha Madrasatu La Ilaha Illallah. Mwenyezi Mungu atubariki na wabariki pia, kwa kuwa sote tumeweza kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana.
Elimu ya uhakika.